Alafu nimeona kaposti magari eti yo sijui
Anataka mpe bebi wake gari moja.
Eti baby umpe. Sasa yale magari yote ni magari matatu yamefunikwa, ndio alonyang'anya wasanii wake yale magari.
Okay.
Umenyang'anya wasanii wako magari matatu umeyafunika pale, ndio unataka kumpa bebi wako yupi sasa? Ungewachia wasanii wako pale, kuna gari la Angela, kuna gari la Chidi, kuna gari la Kili. Alafu umeyafunika eti unasema unataka kumpa bebi wako. Magari yana jina la kampuni. Utampa bebi wako utamzalilisha tu hata barabarani. Usidanganye wadada, usidanganye watoto wa kike eti kwamba unaongaga magari. Muongo, muongo.
PTVTanzania.
PTV TZ au sio?
Nimeona mdogo wako analalamika kwamba mameneja namba ambao wanaikwepesha mtaani huko tayari washakiri. Mtaani wanasema kwamba Konde Boy ndo namba moja.
Nani?
Diamond kitu gani? Kati uko mtaani ngoma zangu zina bang.
Nani?
Mdogo wako amezungumza hivyo, namba mnaikwepesha kwepesha, lakini mashabiki wameshatubu kwamba yeye ndo namba moja.
Maswali yenu bana. Ngoja niangalie muda kwenda kukutana na Diamond Platnumz Simba. La mada hiyo. Bado kama risali moja. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Usilazimishe mtaa kukukubali. Mwanamuziki alazimishi mtaani kukubalika. H Baba hajatoa wimbo mwaka mzima. Nipo naishi na nakaa na natembea na nazurura fresh kwa uwezo wa Allah. Sasa ukisema wewe namba moja, namba moja kwenye nini? Mtaa upi ulioenda? Wewe haukai mtaani. Unajifungia ndani, unashinda kasino, unazunguka tu sehemu za bata. Mtaa upi uliotembelea wewe? Unajua hapo ndo mimi, ndo maana mimi nasimama kwenye ukweli wangu. Msanii anaweza kana zungumzia maisha ya mtaani kama yeye sasa hivi anaishi kwenye hiyo mitaa. Kuna mtu akishatoka anabadilisha maisha yake. Unataka kuishi na watu wenye pesa, unataka kuishi na watu ambao ndio jamaa zako, ndio nini na nini, lakini sasa muda mwingine mambo ya mtaani huyajui. Mtaani sasa hivi kila ukipita ni chitaki. Wewe mwenyewe unajua boda boda upishane na bajaji ni chitaki chitaki. Kuna boda boda mmoja juzi sasa mshangaa amefika akapaki boda boda yake afu anashuka. Anarusha kama mguu, anarusha kama mguu. Mimi nikamshangaa. Sasa chitaki ishaenda. Sasa wewe unalazimisha mtaani, wanajua mtaa upi? Labda mtaa wako wewe wapo hapo ulipo kwenye fence nje, labda walinzi wako. Lakini hakuna mtaani. Unajua kuna mtu unahisi umeenda kumbe haujaenda. Mimi niwaambie ukweli. Zaidi ya attitude tuliofanya mimi na yeye na Awilo, hajawahi kutoa ngoma kubwa zaidi ya hiyo. Anatakiwa ajipange sana.
Ameloa, mbona ngoma kali?
Huwezi. Hebu nakatamke hata kwa mzazi wako. Unajua usichukulie kitu kikelele kelele za mjini. Hebu kamwambie mzazi wako, mama, kuna wimbo unaitwa Ameloa. Kamwambie tu hivyo, utakula kofi. Lakini mwambie mzazi kuna wimbo unaitwa Attitude. Atakwambia yes, kuna H baba baba baba, anajua. Sasa wimbo unaimba matusi, alafu watu wanakushabikia, si hawana akili? Mimi mwenyewe binafsi mimi sipendi nyimbo za matusi. Sababu tuna watoto wanakuwa, yeye labda sababu hana mtoto mkubwa ndio maana anafanya vile, lakini angekuwa mtoto mkubwa asingefanya hivyo. Alafu nimeona kaposti magari eti yo sijui
Anataka mpe bebi wake gari moja.
Eti baby umpe. Sasa yale magari yote ni magari matatu yamefunikwa, ndio alonyang'anya wasanii wake yale magari.
Okay.
Umenyang'anya wasanii wako magari matatu umeyafunika pale, ndio unataka kumpa bebi wako yupi sasa? Ungewachia wasanii wako pale, kuna gari la Angela, kuna gari la Chidi, kuna gari la Kili. Alafu umeyafunika eti unasema unataka kumpa bebi wako. Magari yana jina la kampuni. Utampa bebi wako utamzalilisha tu hata barabarani. Aliyekuweza ni K tu. K ndo kamweza. Kajala ndo kamweza.
Kimbia na range moja.
Ah, yeye alimwambia twende TRA, naomba jina langu lisome. Jina lilivyosoma tu kanyooshwa. Kwa sababu ya michezo yake anaandika jina la kampuni afu baadaye yeye anakunyoosha wewe. Sasa safari kanyooshwa. Kwa hiyo big up kwa Kajala kwa alichokifanya, big up sana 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 sana. Hata juzi nimekutana naye barabarani, ukifuatia post yangu ni kwamba yeye wakati kwa barabarani, mimi kwa barabarani nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu kamnyoosha. Usidanganye wadada, usidanganye watoto wa kike eti kwamba unaongaga magari. Muongo. Unajua kuna wanaume sasa hivi mtandaoni ni waongo kichizi. Anajifanya ni andika message vya huruma eti mwanamke apigwi, mwanamke anapigwa na hela, mwanamke sijui usiongelee maneno mengi unampa hela mwanamke si Uongo.
Kuna mwanamke ni kuhesabu hela.
Wanaume hivyo wote huwa ni waongo, sio waongaji, waongo.
Jamaa kama Dr. Love.
Ah, uongo.
Anafundisha mapenzi jamaa.
Ingi anayeonga asemi.
Okay.
Anayeonga asemi. Wala azungumzi.
Okay.
Alafu kuonga ni nini?
Mnasaidizana tu maisha. Kwa hiyo ukipiga kelele sana wewe sio mwongaji.
Na nimeona kwamba jamaa pamoja na watu wake wanasema kwamba Diamond alikuwa alilazimisha kuumwa ili aweze kuiua ile show ya tarehe 25. Unazungumziaje hii H Baba? Diamond anaweza akatumia nguvu kuweza kushindana na Harmonize hadi kujifanya kama anaumwa ili kwa ajili ya kuharibu show ya Harmonize?
Kwa show ya nani?
Ya tarehe 25 ambayo ilikuwa nyomi ile, watu walijaa.
Mimi mbona nilikuwa sijui kama kuna show. Na hilo nyomi lilitokea. Mimi mbona sijaona nyomi? Hata nimefuatilia kwenye mtandao mimi sijaona watu. Kuna watu. Watu gani? Na amegawa tiketi za bure nyingi, lakini watu wamegoma. Afu Diamond hawezi kusingizia kuumwa kwa sababu yule ana roho ya kuogopa. Anamheshimu Mungu wake, hawezi kuact wala kusingizia. Sasa asingizie kuumwa kwa sababu ya show ya nani? Show ipi sasa? Show ishabuma. Yeye asingizie kuumwa kwa show gani? Hizo show zote umefanya ma Afro East, Mlimani City hapo. Mbona Diamond ya kusingizia kuumwa? Afu yule ni bosi wako, mwamkie kila, yani yule anatakiwa kila asubuhi akiamka anamwamkia tu Diamond. Ndio bosi wake. Mtu aliyekukuta wewe miguu imekaa upande, hujielewi, miguu imepauka, labda imekaa kushoto kulia, mheshimu. Mbona simple? Mimi ni mdogo wangu, namwambia kila siku. Huwa namwambia Mr. Kondesha, nilikuwa namwambia mpigie simu Diamond, mwambie brother, umeamka salama, nimeamka salama, nakushukuru. Hivyo. Yani hivyo tu fresh. Usitafute sababu ambazo hazipo. Diamond katika msanii ambaye hamfikirii Mr. Kondesha, Diamond Platnumz hana muda. Hana muda. Ndugu, hana muda, hafikirii kabisa.
H Baba, turudi kwenye life yako. Nimeona kama wewe na Mwijaku design fulani hivi kama muna tofauti tofauti sana. Mara nyingi unaonekana ukiwa na Baba Levo, H Baba unakuwa una sura hata ya fla, lakini ukiwa na Mwijaku ni kama unamkwepa hivi. Wewe na Mwijaku tatizo nini blaza?
Mimi sidili, spendi kudili na mtu mnafiki. Hayo ndo maisha yangu yalivyo. Mimi sipendi kudili na mtu mnafiki. Huyo ndugu yenu huyo Migurubaja ni mnafiki sana. Japo tuko kwenye kampuni moja ya ubarozi, kampuni karibia mbili, lakini mnafiki sana. Mimi sipendi mtu ambaye anatangatanga kushoto kulia kulia kushoto, no. Mimi tokea nimetoka kule nilikomwacha yeye. Lini umesikia mimi niko kule? Ongea ukweli sasa. Lini umesikia nipo kule? Hata juzi sikajiandikisha eti nunueni meza milioni 2. Sasa mimi nashindwa kununua meza milioni 2. Lakini siwezi kununua meza ya milioni 2 kwa sababu aliimba wimbo akasema sisi ni machawa, hawahitaji machawa. Alafu baadaye tena unasema machawa hao hao wanunue tena meza. Unapotosha watu, unawadanganya watu. Ulihisi utatushushia heshima zetu. Huwezi kushusha heshima sababu mimi sio chawa. Kama kuna watu wewe uliwasikia wanasema machawa, wataje, mimi sio. Lakini unalazimisha kuwaaminisha watu ili waone hivyo. Sasa ukisema hivyo, meza mimi ninunue ya nini? Kwa aliona show yake inaenda kubuma. Hapa H Baba akizungumza show yangu lazima iende. Na mimi sikuzungumza kaka kimya. Mji huu ni wa H Baba. Yaani mimi ndio mwenye mji na mimi ndio mwenye Insta yangu. Yaani mimi sio msema kweli. Huyu mwingine mnafiki. Ndio maana hata mimi huwa niko naye namwambiaga Mwijaku wewe mnafiki sana. Mbona namwambia mimi siwezi kukaa naye sababu kila sehemu unataka kuwepo. Hadi kwa watoto wa kike wote, yani unataka kuwepo. Yaani wewe kila sehemu upo, mtu yote maarufu nipo. Hata mama mwisho alikwambia eti niliingia mle ndani mimi, yeye nikaona sina na nini. Ya ndani yaache humo. Mimi nimekaa miaka yote mimi na Mr. Kondesha. Sije kuingia mle ndani kwake. Lakini ndugu yako mpaka chumbani anaingia. Unafuata nini? Au maisha hivyo sio. Kwa mimi huwa namjua ni mtu ambaye ni mnafiki, mimi siwezi kudili naye.
Kuna show ya Diamond Platnumz na mke wake. Tutegemee H Baba utapata nafasi ya kuperform pale ama ndo kama vile vile mdogo wako unashona suti ya 500,000 mzee wangu upandishwe hata juu?
Yule alikuwa anaitwa Mr. Kondesha, alikuwa na wivu. Diamond anayo mambo. Show ni moja inayosubiriwa ni ya tarehe 31 pale Ramada. Na mimi nimejiandaa balaa. Kwanza hapa ndo nimekuja kufanya shopping. Ndio maana umeona nipo kwenye maandalizi. Yaani mimi ndio mstari wa mbele pale. Na hiyo siku mimi nitapiga goma moja jipya pale, nitadondosha chuma kimoja. Na mimi pale Kwa sababu unajua mji mzima utahamia Mbezi pale Ramada Hotel, mji mzima unahamia pale, hakuna sehemu yote watu wataenda, kwa sababu pale kuna surprise kibao, kuna wasanii kibao, kuna mambo kibao. Sasa H Baba anakosaje kwenye hizo surprise? H Baba anakosaje? Na mimi nilipo ndo Dangote alipo, Simba alipo, H Baba yupo. Sasa wewe unataka nini kingine? Kwa ndio maana nimesema kwanza sasa hivi nimeongea 2022 iwe mwisho kwa mtu aliyekuwa anataka kushindana na Diamond. 2023 sintaruhusu mtu kuingia kwenye ushindani na Diamond, kwa sababu niwesha kata RB ya 2023 sababu ya kukamata watu. Unabishana na mtu ambaye huwezi kila kitu kakuzidi. Hivi wewe unashindana naye nini? Wewe umezidiwa kila kitu tu, unashindana naye nini? Ndio maana mwelewesheni Mr. Kondesha 2023 atulie. Atulie kabisa, afanye mziki wake tu, atulie. Alafu nimeona kaposti magari eti yo sijui
anataka mpe baby wake gari moja.
Eti baby umpe. Sasa yale magari yote ni magari matatu yamefunikwa. Ndio alonyang'anya wasanii wake yale magari.
Okay.
Umenyang'anya wasanii wako magari matatu umeyafunika pale, ndio anataka kumpa baby wako yupi sasa? Ungewachia wasanii wako pale, kuna gari la Angela, kuna gari la Chidi, kuna gari la Kili. Alafu umeyafunika eti unasema unataka kumpa bebi wako. Magari yana jina la kampuni. Utampa bebi wako utamzalilisha tu hata barabarani. Usidanganye wadada, usidanganye watoto wa kike eti kwamba unaongaga magari. Muongo, muongo.
PTVTanzania.
PTV TZ au sio?